Shughuli za kuokoa manusura hapa zinaendelea usiku na mchana. Maafisa ambao wanafanya kazi hapa wanasema kwamba hawatatamauka hadi wahakikishe kwamba jengo zima wamehakikisha hakuna mtu ambaye amesalia pale. Hadi kufikia sasa tunaarifiwa kwamba watu wapatao 70 bado wameripotiwa kwamba hawajulikani walipo. Kwa hivyo shughuli hizo zinaendelea na imekuwa siku nzuri sana kwa maafisa wanaofanya kazi hapa. Tuliweza kushuhudia watu watatu wakitolewa kwenye vifusi na kusafirishwa kupelekwa hospitalini. Nilimwona mwanamume mmoja ambaye alipotolewa alikuwa anakaa mzima mzima, amefungua macho yake japo alikuwa anaonekana kwamba ni mnyonge, na kisha akafuatiliwa punde na kina mama wawili ambao walikuwa wamebebwa kwenye machela. Kwa hivyo imekuwa siku yenye shughuli nyingi na shughuli ngumu sana. Mapema leo maafisa hao walisema kwamba walisikia sauti za mama ambaye alikuwa mnyonge akijaribu kuwaomba wamsaidie, na wakaanza kutoa vifusi kidogo kidogo hadi wakamfikia. Walipopata mkono wake, maafisa wa afya wakafika pale, wakamwekea maji, kwa sababu huyu ni mama ambaye amekuwa ndani ya vifusi kwa siku 6 bila chakula, bila maji, na baada ya masaa kama matatu ya kutoa vifusi polepole akaokolewa. Anasema hakuwa na majeraha yoyote japo alikuwa mnyonge. Kwa hivyo baada ya kupata manusura hawa, sasa maafisa wamesema kwamba wataendelea na kazi hii hadi wahakikishe kwamba manusura wote ambao bado wako hai wameokolewa.